Naam, msikilizaji na
Kuliweka jimbo la New York chini ya karantini na badala yake ametoa agizo kwa idara husika kukataza safari ndani ya jimbo hilo lililoathirika zaidi nchini humo. Wakati huo huo, katika mji wa Wuhan ambako maambukizi ya virusi vya korona yalizuka, shughuli za maisha ya kila siku zimeanza kufunguliwa baada ya kufungwa kwa muda wa miezi miwili. Hata hivyo, tahadhari zinaendelea kuchukuliwa kutokana na uwezekano wa kuzuka tena kwa maambukizi kutokea nje ya China. Nchini Ujerumani, maambukizi yamefikia watu 58,247 pamoja na vifo 455, huku waliotibiwa na kupona virusi vya korona ni watu 8,481. Pyongyang. Korea Kaskazini leo kwa mara nyingine imerusha kombora baharini kutokea pwani ya mashariki ya nchi hiyo ambalo Japani na Korea Kusini zinaamini lilikuwa kombora la masafa marefu. Taarifa ya pamoja ya wakuu wa jeshi la Korea Kusini imesema kombora hilo lilifyatuliwa kuelekea mashariki kutokea mji wa bandari wa Wonsan na kuanguka katika bahari ya Japan inayofahamika pia kama bahari ya Mashariki. Korea Kusini imelaani Korea Kaskazini kwa kufanya majaribio hayo wakati ambapo dunia imekumbwa na janga la maambukizi ya virusi vya korona. Baada ya kukaa kimya kwa muda wa miezi mitatu, utawala wa Korea Kaskazini ulianza tena mwanzoni mwa mwezi huu kufanya majaribio ya makombora ya masafa mafupi yanayokiuka maazimio ya Umoja wa Mataifa. Mazungumzo na Marekani juu ya suala la Korea Kaskazini kuachana na mpango wake wa makombora yamesimama kwa muda wa mwaka mzima sasa. Riyadh. Mifumo ya ulinzi wa anga ya Saudi Arabia imeyakabili na kuyaharibu makombora mawili yaliyorushwa na kundi la waasi wa Houthi wenye mafungamano na Iran yaliyoilenga miji ya Riyadh na Jizan. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Saudi Arabia SPA likimnukuu msemaji wa muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia dhidi ya waasi wa Houthi. Msemaji huyo ameeleza kwa watu wawili wamejeruhiwa kutokana na makombora hayo yaliyoripuka akiwa angani na mabaki yake kuanguka katika wilaya zenye makazi ya watu. Hakuna kifo kilichoripotiwa kutokana na mabaki ya mabomu yaliyoanguka kwenye mji mkuu Riyadh na mji wa kusini magharibi wa Jizan ulio karibu na mpaka na Yemen. Msemaji huyo ameongeza kuwa ufyatuaji mabomu katika kipindi hiki umeonyesha kitisho halisi cha waasi wa Houthi na utawala wa Iran na kutia doa tangazo la kundi la waasi wa Houthi kuwa wanasitisha mapigano. Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa umesema leo wafanyakazi wake 86 walio katika ofisi za taasisi hiyo kote ulimwenguni wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stefan Dujarric amesema sehemu kubwa ya wafanyakazi walio na maambukizi wako barani Ulaya na wachache kutoka Afrika Mashariki ya Kati na nchini Marekani. Dujarric amesema ili kujaribu kupunguza kusambaa ugonjwa huo, sehemu kubwa ya wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wametakiwa kufanya kazi wakiwa nyumbani. Kwenye ofisi za makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, idadi ya wafanyakazi wanaofika kazini imepungua kutoka 11,000 hadi chini ya watu 150 kwa siku. Ofisi za umoja huo kwenye miji mingine ikiwemo Geneva, Vienna na Addis Ababa zimeendelea kupunguza idadi ya watumishi wanaofika kazini na walio wengi wameamriwa kufanyia kazi nyumbani. Mnaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Tehran. Raia wa Uingereza aliyefungwa jela nchini Iran Nazanin Zaghari Ratcliffe anatarajiwa kuwa huru ifikapo katikati ya mwezi ujao. Mama huyo mwenye umri wa miaka 41 ameshatumikia kifungo kwa takriban miaka 4 kwenye jela sugu ya Evin, na katikati ya mwezi huu alifahamishwa kuwa atakuwa huru katika kipindi cha wiki mbili zinazokuja. Iran inadai kuwa Nazanin Zaghari anayefanya kazi na wakfu wa waandishi habari wa Thomson Reuters alishiriki kwenye maandamano ya kuipinga serikali ya Iran mnamo mwaka 2009. Mwanamke huyo aliyakana mashtaka dhidi yake, lakini hata hivyo alihukumiwa kifungo cha miaka 5 gerezani. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na hasimu wake Benny Gantz wametangaza leo kupiga hatua muhimu kwenye mazungumzo ya kuelekea kuundwa serikali ya muda chini ya kiwingu cha janga la virusi vya korona.
Gantz, ambaye muungano wake wa siasa za wastani kupitia chama cha Buluu na Nyeupe ulijiweka kama mbadala wa utawala wa Netanyahu katika chaguzi tatu zilizopita, alichaguliwa kuwa spika wa bunge Alhamis iliyopita.